Baada ya vuta ni kuvute ya muda mrefu ya kiungo Feisal Salum Fei Toto Zanzibar Finest ya kuhusishwa mchezaji wa Azam FC na kuhusishwa kwamba ana mgogoro na Yanga. Yanga na Azam FC walikaa chini na kumalizana baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuwashauri Yanga au kuwaomba wamalizane na Feisal Salum, maana sio jambo jema kuzozana au kuvutana na kijana mdogo katika dhamira njema ya kujenga na kukuza soka la Tanzania. Baada ya taarifa hiyo kutoka na ombi hilo la Mheshimiwa Rais kutoka, ambapo ilikuwa ni siku maalum ya Afrika kuipongeza Yanga kufika fainali ya michuano ya kombe la shirikisho Afrika, Yanga siku tatu baadaye walikaa na kumalizana na Feisal Salum na kutangaza kuwa wamemuuza rasmi kwenda Azam FC, ikiwa ni mgogoro uliodumu kwa takriban miezi 6 Feisal kugoma kurejea Yanga. Baada ya kumuuza kwenda Azam FC, leo taarifa ikufikie kuwa Feisal Salum ameanza majukumu yake mapya ya kuitumikia Azam FC, na kubwa zaidi ni kwamba anaeleza namna ambavyo amekaa nje ya uwanja kwa muda mrefu, lakini anajisikiaje kurejea uwanjani na namna ambavyo ameona. Alimpa assist ya goli katika mazoezi ya Azam FC Feisal Salum, alimpa assist ya goli katika mazoezi ya Azam FC Abdul Suleiman Sopu ambaye anacheza naye timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars.
Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika kambini salama, na pia nawashukuru sana wachezaji wenzangu kwa kunipokea vizuri. Nimejisikia kama nipo nyumbani na sasa hivi tupo katika maandalizi, kwa hiyo mazoezi lazima yatakuwa magumu. Kwa hiyo tunajiandaa vizuri inshallah. Hivyo yani.
Unakuja kwenye timu mpya ambayo unakuta mwalimu naye ni mpya, kwa hiyo kunakuwa na vitu vyote vipya. Hiyo hali unakabiliana nayo vipi?
Ni kweli mwalimu mpya. Hali nakubaliana nayo kwa sababu hatujamzoea sana mwalimu, sijamzoea sana mwalimu, kwa hiyo tutafuata program zake ili tuisaidie timu.
Umecheza na wachezaji wengi, wewe mgeni, lakini kuna wageni wenzako umekutana nao, ukiacha wale mliowakuta kwenye timu, lakini kuna wageni ambao pia ilikuwa mazoezi ya kwanza. Umepata nafasi ya kuongea labda na mmoja wapo kujua yeye naye ameona amepokeaje hali hii na mnapiga stori gani?
Nimekaa na wachezaji wengi na tumeongea mambo mengi tu kwamba tumekuja kuisaidia Azam FC na kuifikisha sehemu ambayo inayotakiwa. Kwa hiyo tumekaa tushirikiane kwa pamoja ili tufanye vizuri.
Wanasema pre-season ni sehemu ya wachezaji kwenda kupasuka mbavu, kupasuka vifua. Hali ya siku ya kwanza kabisa ilikuwaje?
Siku ya kwanza imekuwa ngumu kwa sababu sijacheza muda mrefu, alafu nimekutana na pre-season, kwa hiyo hali ni ngumu sana.
Mcheza mpira akifanya mazoezi mengi, lakini furaha yake mwishoni kipigwe, na kikapigwa dakika za mwisho, katupia kwenye shimo pale pap kwa Sopu, kaweka kamba. Hebu tueleze ilivyokuwa.
Ilikuwa vizuri kwa sababu Sopu namjua mikimbio yake, shacheza na timu ya taifa, cheza na sehemu mbalimbali, kwa hiyo namjua.